Sadaka hatoi kwa ajili ya Mungu. Yaani huyo Mungu anayemwachia amfanyie kazi yake, yeye hana mpango naye. Yaani anakuambia tu mimi namwachia Mungu, alafu katika biashara anapambana na watu ambao wafanyabiashara wenzake ambao washalala sana makaburini, washatoa sana kafara za kuchinja, hawaoni hasara kwenda kuabudu mizimu ili mradi biashara zao zipate kwenda, hawaoni hasara kufuga hata misukule biashara zao zipate kuwa na wateja wengi.
Namwachia Mungu.
Lakini yeye atakwambia bana, mimi namwachia Mungu. Ibada huyu hana. Mwaka mzima unaweza ukakatika hata ile rakaa mbili kuswali usiku kumwambia Mungu biashara yangu hii naikabidhi katika mikono yako, hilo nalo hana. Sadaka yeye akitoa sana 500 kamuona ombaomba tena kamgasi sana barabarani, basi kuondoa ile kero anaingiza mfukoni, anapekecha mpaka anapata zile za kulialia zile, maana noti hazilii, anatafuta ile ya kulialia ndo hiyo hapo nendaga nayo. Sasa unafanyaje biashara wakati pale Kariakoo sio wale wote unaowaona wote ni binadamu? Pale kuna viumbe pale, kuna watu unaona wamevaa lakini hawajavaa. Kariakoo ile ile pale pale kwenye msongamano ule wa watu.
Pale kwa lile
Mimi mwaka jana, kila mwaka huwaga na kawaida ya kuwanunulia watoto yatima nguo kwa ajili ya sikukuu mpya kabisa, na naendaga Kariakoo mimi mwenyewe binafsi kutafuta fadhila, tembea tembea, basi Mungu naye Ehe, yani futie ni dhambi yangu.
na analeta fadhila zake. Ni
Ehe.
Eh,
Kwa hiyo kutwa nzima nakuwaga nazurura sana. Kuna baadhi ya watu hata nakutanaga nao wanashangaa, mpaka wewe unakuja unasema jamani, hata mimi thawabu sinazitaka. Sasa kuna kuwaga na msongamano mkubwa sana kwenye kumi la mwisho la Ramadhani, watu kwenda kutafuta nguo na nini, ule msongamano, kuna watu unaona huyu hajavaa.
Kazi
Kwa mtu mwenye macho ya ziada naona huyu hajavaa. Nyingine wote mnamuona yule kavaa, lakini huyu hajavaa, huyu yupo kazini. Kuna duka unaingia kabisa, watu wengine wote wanamuona huyu yuko peke yake, lakini hayupo peke yake, yupo na vijana wake pale, wapo kazini. Labda nikupe story. Na siku moja nilienda mjini kwa ajili ya harakati zangu nyingine tu za hapa na pale. Sasa mimi nikiendaga mjini gari huwa napaki Lumumba pale, sababu mle ndani ndani kuna kuwaga shida kidogo kupaki. Unapaki Lumumba afu natembea kwa miguu. Sasa dunia ina mambo hii. Nishapaki gari, nishashuka, naenda zangu, natembea. Kuna sehemu nikafika nikaona duka la nguo za kiume. Kwa nzuri. Mimi nipo upande huu wa barabara, duka lipo upande wa pili wa barabara. Mimi napendaga t-shirt hizi tunaita form 6. Mara moja moja huwa nazivaa. Nazipendaga sana. Sasa nikaona pale duka lile lina mlango wa kioo. Na huwa wanatundikaga zile nguo zinakuwa nje.
kwa nje unaziona,
Sasa nikapiga jicho hivi, nikaona t-shirt moja nzuri sana imetundikwa kwenye kioo pale. Nafsi moja inaniambia niende na shughuli zangu, nafsi nyingine sababu hebu nenda kaangalie t-shirt zenyewe 20,000, 25, imezidi 30. Naweza kukufaa. Kuna nafsi ikawa kama inanivuta sasa, inanisukuma mimi.
lazima uende pale.
Yaani niende tu, niende tu, niende tu. Ikabidi nivuke barabara. Vuka barabara, kaingia katika lile duka. Ndani ya ile duka kulikuwa na kijana msaidizi anasaidia saidia wateja na mama kidogo mtu mzima ambaye yupo pale counter. Nadhani ndio mwenye duka mwenyewe, yeye kazi yake kupokea malipo. Sasa naingia mule ndani, naanza kuitafuta ile t-shirt, mbona sioni?
Kwa nje uliona,
Kwa nje niliona. Ya ndani, ile t-shirt mbona ilikuwa maeneo haya? Mbona sioni? Kabidi nimuite sasa yule kijana. Yule anasaidia saidia kama bwana, kuna t-shirt moja niliona iko hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Niliona maeneo haya hapa na nimeipenda, sasa hivi sioni. Au labda niliangalia vibaya, akasema bosi usijali sijui na nini. Akaanza kunionyesha nyingine nyingine, lakini hata
mimi akili yangu iko pale,
nafsi yangu mimi ilikuwa pale. Basi kazunguka zunguka. Sasa kama dakika 10 hivi nazunguka dukani kwenye kupekua pekua kutafuta, labda pengine inaweza ikawa nyingine kama ile, Ambayo labda ipo katikati ya nguo na nini. Kadri muda unavyozidi kwenda, kichwa kikaanza kuniuma. Ghafla kichwa kaanza kunigonga sana. Kwa sisi watu wa dua na tiba, ukiingia katika sehemu ambayo ina mazingira kidogo tata, lazima mwili wako utauona tofauti kutokana na hizi kazi ambazo tunazifanya.
Fanya.
Mwili nikaanza kuuona tofauti, nikaona hiki kichwa sio cha kawaida. Hiki sio kile kichwa cha headaches hiki. Hapana, si bure. Alafu wakati huo naanza kujisikia hivyo, yule mama aliyekuwa kaunta alikuwa ananikata jicho sana,
Kama umejua kuna kitu.
ananitazama sana. Mimi nikawa namuona kwa jicho la pembeni. Unajua kuna lile jicho ambalo nikwambie Swirata, mtu anakuangalia wewe unamuona lakini haumuangalii,
Sasa ukivaa miwani sasa.
haumtazami ile uso kwa macho, lakini unamuona. Kuna namna fulani hivi unamuona kwamba huyu ananitazama, ananikata jicho sana. Basi nilipoikosa ile t-shirt nikasema bwana, labda niliangalia vibaya, labda jua la Dar es Salaam hili nalo lilinikolea nikaona vibaya.
Sitokagi nje sana.
Basi nikatoka kule dukani, sasa navuka barabara niendelee na safari yangu. Natoka mule dukani nikavuka barabara, nipo sasa upande wa pili. Kama kuna kitu kikaniambia geuka nyuma, geuka nyuma. Nageuka nyuma, nakuta yule mama aliyekuwa amekaa pale kaunta kasimama mlangoni, mlango wa duka lake, lakini kasimama pembezoni mwa mlango, kachomoza kichwa ananichungulia. Unaona hiyo? Simama pembezoni mwa mlango, kachomoza kichwa hivi, ananichungulia, ananitazama. Sasa mimi nilivyogeuka, ile geuka ya sekunde mbili, uso wake na wangu, macho yake na yangu, alipoona nimegeuka akarudi ndani. Nikaona nipo mjini, nipo mjini. Na mjini hapa kwenye hizi biashara watu wana vitu vyao, watu wana watu wao. Kwa hivyo biashara hizi tunazozifanya kuna watu wanazipambania sana na wanafanya makubwa sana ili wapate kufanikiwa. Hata wewe mfanya biashara usikae kizembe. Mimi nawaambiaga wafanya biashara hata wanaokuja kutibiwa kwangu, usikae kizembe, biashara ni vita. Asikwambie mtu, biashara ni vita, sio ya silaha, lakini ni vita.
Tunamwachia Mungu.
Hata pale unaposema namuachia Mungu, basi huyo Mungu mtumikie.
Tumikie kweli.
Sio unasema namwachia Mungu alafu upo tu na habari zako, Mungu mwenyewe humwabudu, ibada hufanyi, humuombi, unasema tu namwachia Mungu. Watu wanahangaika, watu wanapambana. Unaweza ukajikuta wewe umefungua biashara, umechukua mkopo, mkopo wenyewe haurudi, pesa kila unayoipata haitoshi, na kila siku mtaji unakatika.
Alafu unasema namwachia Mungu, hata Mungu ndiye utumikie.
Mungu mwenyewe humtumikii, Mungu mwenyewe humfanyii yake, unataka yeye akufanyia kwako.
Hivi ulirudi tena Kariakoo?
Kariakoo mimi naendaga.
Baada ya matukio yale.
Kariakoo huwa naendaga. Huwa naendaga msikiti wa Mtoro pale na baadhi ya maeneo huwa naenda.
Yaani ile sehemu kama zile ambazo unachukua.
Kariakoo najua haikwepeki kama unaishi Dar es Salaam. Haikwepeki. Kuna wakati lazima utalazimika tu kwenda. Kwa hiyo huwa tunaenda.
Ukienda una umakini zaidi.
Huwa unaenda, lakini unapoenda unaangalia kulia, kushoto, unaona kabisa kama macho unayo, lakini hii mpaka uwe na macho. Unaona mwamba yule pale yupo kama alivyozaliwa. Na yupo katika meza yake anafanya biashara. Na watu wamejaa. Alafu ajabu sasa unaweza kukuta meza hii na meza hii zote mbili zinauza vitu vilivyofanana. Lakini huyu kajaza watu kuliko huyu. Na watu wengine hapa wapo radhi kukaa foleni kusubiri kitu ambacho anaweza akakipata hapa pembeni yake jirani tu, hatua tano tu.
Yeah, yes. Kwa hapa jirani.
Tena kwa bei hiyo hiyo. Lakini huku hawezi kwenda. Yaani kama kafungwa huku pembeni asiende.
Kuna mtu anamtunza.
Asimame hapa. Unafikiri ni nini? Kuna vitu vinakuzuia usiende, baki hapa. Hiyo hela ya hapa usipeleke huko.
Hela ya hapa.